Andiko la msingi ni Waebrania 13:8. Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Na tunazungumza na kujifunza juu ya kutokubadilika kwa Yesu. Tunaposema kwamba Yesu habadiliki, bado anatekeleza mambo yale yale. Tunaangalia ni mambo yapi, na tukagusa kipengele cha kwanza kinachosema Yesu bado angali anatekeleza uponyaji. Tuligusa uponyaji wa kiroho katika macho ya watu ya kiroho na macho ya watu ya kimwili. Wakati Yesu akiwa hapa duniani, kabla hajafa na kufufuka, aliponya watu. Tulisoma maandiko waliokuwa na shida ya macho, lakini tukaona Ufunuo inavyotuambia kwamba tupate dawa kwa ajili ya macho yetu ya rohoni. Shetani anapokuja kwako, jambo la kwanza ambalo anashughulika nalo ni kushambulia macho yako ya rohoni, kukufanya usione kwa namna inavyotakiwa kuona. Kuna namna macho ya rohoni yanafanya kazi, kuna namna macho ya mwilini yanafanya kazi. Macho ya rohoni yamewekwa kwa ajili ya kukusaidia kuona vya rohoni, na macho ya mwilini yamewekwa kwa ajili ya kukusaidia kuona vya mwilini. Kwa hiyo macho ya rohoni yakifa, hauwezi ukaona vya rohoni ambavyo Mungu amekuwekea, lakini hauwezi ukaona mashimo, mitego na miiba ambayo adui amekuwekea kwenye njia. Kwa hiyo ili shetani akuchukue na kukupeleka kwenye hatari, anashambulia macho kwanza. Akipofusha macho, ndipo anaweza akakuchukua kukupeleka anakotaka kukupeleka. Lakini tukaona makao ya shetani ni kuzimu, lakini iko milango ya kuzimu inayomruhusu shetani kuingia kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia hiyo milango ya kuzimu shetani ameitumia kuingia kwenye maisha ya watu. Lakini ashukuriwe Mungu, jana tuliomba kwa ajili ya jambo hilo. Na jambo la msingi sana kwamba linda hiyo milango tuliyoigusa ya kiroho, kwa sababu shetani anapokuja kwenye maisha ya kwako, aidha kuleta ugonjwa, aidha kuleta udhaifu, aidha kuleta matatizo, anapitia kwenye milango ya kiroho ambayo ipo kwenye ulimwengu wa roho, inayomruhusu atoke rohoni kuja mwilini. Sifa kubwa ya viumbe vya rohoni ni kubadilika, na shetani ni kiumbe cha rohoni. Kwa hiyo unaweza ukawa unaumwa, ni mwili unauma, ni kichwa kinauma, lakini ni pepo kama kiumbe cha rohoni kimeingia ndani ya mwili wako kupitia milango ambayo tulijaribu kuigusa, kikawa sababu ya maumivu kwenye mwili wa kwako. Tuligusa eneo la kwanza, mlango wa kwanza, tukasema ndoto. Kwenye ndoto shetani ametumia kama mlango wa kiroho wa kuleta matatizo kwako. Kwa hiyo kuna wengine ambao wamevuviwa magonjwa kupitia mlango huo. Kuna wengine ambao wamevuviwa mauti kupitia mlango huo. Kuna wengine ambao wamewekewa vimbe kwenye miili zao kupitia mlango huo. Lakini tukasema kwa habari ya ibada za matambiko kama mlango wa kiroho. Kwenye zile ibada za matambiko Kuna maneno yanayotumika kwa ajili ya kuomba. Jana tulisema kuna kuzimu, alafu kuna jehanamu. Shetani yuko kuzimu. Mtu akifa katika dhambi anaenda kuzimu. Kwa hiyo ukiomba roho za wafu, hasa waliokufa katika dhambi, maana yake unajiunganisha na kuzimu moja kwa moja. Unapojiunganisha na kuzimu moja kwa moja, unajiunganisha na shetani moja kwa moja. Lakini hata kama mtu alikufa katika utakatifu, sisi katika imani ya Kikristo hatuombi kupitia wafu, tunaomba kupitia YESU kristo aliyekufa akafufuka. Hilo ndilo jina tulilopewa la kuombea au kuomba kwalo. Na jioni hii ya leo nataka nizungumze juu ya damu ya YESU kristo. Bado ni ile ile. Kwa wale wanaoandika, andika hivyo. Damu ya YESU kristo bado ni ile ile. Damu ya YESU kristo bado ni ile ile. Bwana YESU asifiwe. YESU asifiwe. YESU asifiwe. Damu ya YESU kristo bado ni ile ile. Damu ya YESU kristo bado ni ile ile. Kwenye ulimwengu wa roho wa ufalme wa Mungu iko damu ya YESU. Hii damu ya YESU haiishi nguvu yake. Damu ya YESU haiishi thamani yake. Damu ya YESU haiishi ubora wake. Kwa hiyo damu ya YESU kristo bado ni ile ile. Katika ufalme wa giza wa shetani ziko damu, ziko damu, sio damu moja, ziko damu nyingi, lakini damu hizo zina nguvu, lakini nguvu yake inaisha. Na kanuni ya ulimwengu wa roho wa ufalme wa Mungu na wa ufalme wa shetani, kunahitajika damu, kunahitajika damu. Na ndio maana kwenye ufalme wa Mungu wetu aliona ili kusiwe na kujirudia rudia kutoa damu, alitoa damu ya mwana wake wa pekee YESU kristo, ambayo maandiko yanasema kwa Roho wa milele alimwaga damu. Maana yake yule Roho wa milele aliyetumika kumwaga damu ya YESU aliifanya damu ya YESU iwe ya milele katika nguvu ile ile, isipoteze nguvu, isipoteze thamani ya kwake. Lakini katika ufalme wa giza haiko damu iliyotolewa ambayo ina garantii kwamba damu hiyo iliyotolewa haiko damu nyingine itakayomwagwa. Natamani unielewe vizuri, kwa sababu sasa hivi huku maeneo ya vijijini na viunga hivi kuna mlipuko mkubwa wa watu kutafuta mali kwa nguvu za giza. Bwana YESU asifiwe. Natamani mnisikilize vizuri. Kuna wimbi kubwa la watu kutafuta utajiri kwa nguvu za giza. Ninachoelewa na ninachoamini kwamba mtu akimwaga damu aidha ya kuku, aidha ya mbuzi, aidha ya ng'ombe kwa ajili ya kufanya ibada na tambiko la kumletea utajiri, kweli hiyo damu itafanya kazi, Kio ambayo shetani anawapa watu, utafanikiwa. Kama ni kwenye ufugaji, mifugo itaongezeka kwa sababu shetani anawapa watu, hatukatai. Lakini haitaishia hapo, ataendelea kutaka tena damu nyingine, utatoa tena. Ataendelea tena kutaka damu nyingine, utatoa tena. Ataendelea tena kutaka damu nyingine, utatoa tena. Hatimaye atakataa damu za wanyama, atahitaji damu ya mtu. Usifikirie utamwaga damu ya mtu mmoja tu itoshe, haitatosha. Utaua mtu wa kwanza, utamwaga damu yake. Hiyo damu itafanya kazi kwa muda kitambo kidogo, nguvu ya hiyo damu itaisha. Ili shetani aendelee kukufanikisha, atataka damu nyingine kwako. Kwa hiyo itakulazimu tena uue, kama ni mtu wa pili, uue tena mtu wa pili. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuendeleza. Na mahali pengine wewe ukikataa kuua, yeye mwenyewe shetani ataua kile kiumbe cha rohoni, pepo la mauti ambalo umepewa ili likupe utajiri na kukufanikisha, chenyewe litaingia kuua hata kama hutaki. Kwa nini? Kwa sababu linahitaji damu ili liendelee kufanya kazi kwenye maisha ya kwako. Kwa hiyo kama kuna mtu unafikiria kwa kudanganyika na kudanganywa kwamba ukimwaga damu ya kuku ukapata utajiri, usifikirie itaishia kwenye damu ya kuku. Kwa nini? Kwa sababu hizi damu zingine zina kikomo chake, zina mwisho wake, haziwezi zikaenda zaidi na zaidi. Maana yake zinaenda kwa hatua fulani, kwa hatua fulani. Lakini nizungumze pia hapa ili uelewe, hizi damu zinazomwagwa katika ufalme wa giza zina nguvu si tu ya kusababisha utajiri, zina nguvu ya kuleta magonjwa na mauti kwa watu. Maana yake inaweza ikamwagwa damu katika ufalme wa giza, ile damu ikawa sababu, kisababishi cha kufungulia magonjwa kwenye maisha ya watu au kwenye familia za watu. Ni damu tu imemwagwa. Kwa hiyo zina nguvu pia ya kusababisha magonjwa, lakini zina nguvu ya kusababisha ajali, zina nguvu ya kusababisha mafarakano, machuki na magomvi katika familia. Sio jambo la kupuuza ili kwamba damu imemwagwa kwenye ukoo. Fuatilia familia ambazo kuna umwagaji wa damu, fuatilia. Baada ya miaka kadhaa, matukio ya watu kumwaga damu huwa yanajirudia. Fuatilia, ukikuta kuna familia watu wanajiua, aliwahi kujiua mtu, usifikirie alijiua tu hivi. Kuna roho iliyoingia ndani yake ikaweka msukumo wa yeye kujiua ili damu imwagike. Na hiyo roho ambayo iliweka huo msukumo, inapofika wakati inahitaji damu nyingine, itamwingia mtu mwingine, inampandia msukumo ndani yake, na utashangaa tu na yeye anajiua. Kwa nini? Kuna roho kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo usipuuze juu ya umwagaji damu ambao ulifanywa huko nyuma au ambao unafanywa kwenye familia, hasa wewe ambaye umeokoka. Lakini damu ya Yesu ni damu ambayo haipotezi thamani, haipotezi nguvu yake, bado ni damu yenye nguvu ile ile. Natamani tuangalie mambo matatu kama matatu au manne ambayo yako ndani ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu ya kuokoa.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Damu ya Yesu ina nguvu ya kuokoa. Naomba msomaji usome Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 19. Na Stefano andaa Waefeso 1:7. Haraka haraka ili tukaombe. Naomba watu tuvumilie tu kidogo. Tuvumilie ili tupate nafasi ya kuomba. Tuvumilie kidogo ili tupate nafasi ya kuomba. Naelewa tumekuwepo hapa muda kweli. Karibu. Wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 19.
Neno la Mungu linasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na hila, asiye na waa, yaani ya Yesu, ya Kristo.
Amen. Tusomee hiyo.
Waefeso 1:7. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumwambia jirani yako, damu ya Yesu na nguvu ya kuokoa. Mwambie tena, damu ya Yesu na nguvu ya kuokoa. Tunaposema damu ya Yesu na nguvu ya kuokoa, maana yake ndani ya damu ya Yesu imo nguvu ya kumtoa mtu kwenye hatari. Tunaposema huyu ameokoka, maana yake amenusulika kutoka kwenye hatari fulani. Lakini kwenye maandiko haya tuliyosoma, Biblia inatuonyesha katika waraka wa Petro kwamba mlikombolewa mpate kutoka kwenye mienendo isiyofaa. Maanake hawa watu maisha yao yalikuwa yamejaa mienendo isiyofaa. Sijajua wewe maisha yako mienendo yake ikoje, lakini Petro anawaambia ya kwamba damu ya Yesu imewakomboa ili wapate kutoka kwenye mienendo isiyofaa. Maanake ndani ya damu ya Yesu iko nguvu ya kumtoa mtu kwenye mwenendo usiofaa. Na mimi natamani niseme tena jioni hii ya leo ya kwamba inawezekana mwenendo wako sio mzuri, inawezekana tabia zako sio nzuri, inawezekana kuna vitu vinavyoendelea kwenye maisha yako haviko sawasawa. Umejaribu kutafuta namna ya kujisaidia mwenyewe, umeshindwa. Umejaribu namna ya kujinusuru na kujiokoa na hiyo hatari ya mwenendo usiofaa, umeshindwa. Lakini jioni ya leo nataka nikwambie ya kwamba ndani ya damu ya Yesu iko nguvu ya kuokoa. Manake nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu itakuokoa wewe. Nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu itaokoa watoto wako. Nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu itaokoa familia yako. Nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu itaokoa ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisaidie kumuuliza jirani yako, nini unataka kiokolewe kwenye maisha yako? Kuna wengine ambao ndoa zao ziko hatarini. Kuna wengine ambao huduma zao ziko hatarini. Kuna wengine ambao familia zao ziko hatarini. Kuna wengine ambao utumishi wao uko hatarini. Kuna wengine ambao kazi zao ziko hatarini. Lakini wengine maisha yao yako hatarini. Ninachojua ya kwamba ndani ya damu ya Yesu iko nguvu ya kuokoa. Manake katikati ya hiyo hatari, damu ya Yesu inaweza ikakuokoa. Katikati ya huo uharibifu, damu ya Yesu inaweza ikakuokoa. Katikati ya hiyo Ya Yesu inaweza ikaokoa. Kwa nini? Kwa sababu Waefeso nasema ya kwamba katika hiyo damu tunao ukombozi. Maanake damu ya Yesu inapoachiliwa kwenye maisha ya kwako, inaachilia wokovu, inaachilia wokovu, inaachilia wokovu. Maanake haiji tu hivi hivi, inakuja na wokovu. Damu ya Yesu inaachiliwaje? Kwa kusema. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto tu ni moja. Mtu aliyezoea kumwaga damu, akachinja, kamwaga damu, ukimwambia kwa habari ya damu ya Yesu isiyoonekana kwa macho ya damu na nyama, inakuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Tuliomba kwa ajili ya macho kwanza, ili uone kwenye ulimwengu wa roho, na Mungu akupe neema kwamba damu ya Yesu inamwagwa kwa kusema. Damu ya Yesu inakuja kwenye maisha kwako kwa kusema. Ukiita damu ya Yesu inakuja. Ukituma damu ya Yesu inaenda. Ukimwaga kwa watoto damu ya Yesu inakuwa juu ya watoto. Ukimwaga kwenye biashara inakuwa kwenye biashara. Ukimwaga kwenye mashamba inakuwa kwenye mashamba. Damu ya Yesu inaachiliwa kwa kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Manake damu ya Yesu inamwagwa kwa kusemwa, kwa kutamkwa. Unasema damu ya Yesu iwe juu ya mtoto wangu fulani. Damu ya Yesu inaenda inakuwa juu ya huyo mtoto, inamwokoa, anaokoka. Wengine wanafikiria kuokoka ni kwenda tu mbinguni. Ingekuwa kuokoka ni kwenda mbinguni, watu tungekuwa tumeshaenda mbinguni. Lakini unaokoka unakuwa duniani, mahali ambapo wengine wanakwama, mahali wengine wanakufa, mahali wengine wanaharibikiwa. Damu ya Yesu na kunusuru na hiyo hatari, huko ndio kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliye na mwenendo wa ulevi, unahitaji damu ya Yesu ili ikuokoe kwenye huo mwenendo wa ulevi, kwa sababu ina nguvu ya kukuokoa. Inakuhamisha kutoka kwenye hatari, inakuingiza kwenye usalama. Wewe ambaye maisha yako ni ya mwenendo wa uzinzi, unahitaji damu ya Yesu ili iweze kukuokoa. Inakutoa kwenye mwenendo usiofaa wa uzinzi, inakuingiza katika mwenendo ulio safi na unaofaa wa utakatifu. Wewe ambaye maisha yako ni ya uchawi, ni ya ushirikina, unahitaji damu ya Yesu ili iweze kukuokoa, ikutoe kwenye uchawi, ikutoe kwenye ushirikina, ikuingize kwenye mwenendo wa utakatifu. Damu ya Yesu ina nguvu. Usiwaze itakuwaje. Umechoka na uchawi, sema tu nimechoka na uchawi, nahitaji damu ya Yesu nisaidie kutoka kwenye uchawi, iniokoe nitoke kwenye ugonjwa. Wewe unayesumbuka na vifungo mbalimbali vya kiroho, unahitaji damu ya Yesu ili kutoe kwenye hivyo vifungo, ikuingize kwenye uhuru, maana inayo nguvu ya kuokoa. Damu ya Yesu ina nguvu ya kuvunja milango ambayo imekushikilia, inakutoa kutoka kwenye vifungo, inakupeleka kwenye hali ya kuwa uhuru na nchi ya uhuru. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli walikuwa utumwani miaka 430, lakini damu ya mwana kondoo ambaye ni Pasaka wetu ilipomwagwa ilifungulia milango ya wao kutoka kwenye utumwa. Sijajua ni utumwa gani ulionao, lakini ukiamini damu ya Yesu, ukiita damu ya Yesu, damu ya Yesu inayo nguvu ya kuokoa, inayo nguvu ya kuokoa, manake itakuokoa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Niseme jambo la pili, damu ya Yesu ina nguvu ya kusamehe na kusafisha dhambi zako. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7. Damu ya Yesu Ina nguvu ya kusamehe na kusafisha dhambi zako.
Neno la Mungu linasema waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7.
Amen.
Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi.
Rudia hicho kipengele na damu.
Na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Itumie lugha ya Kinzengo ili tuelewane vizuri. Damu ya Yesu inasafisha, inakusafisha dhambi za kwako. Kila mmoja amezaliwa ndani yake ana nyota, ana kitu cha kiungu ambacho akikifanya kinamletea kufanikiwa, kinamletea kuongezeka, kinamletea kushinda. Kiko ndani ya kila mtu. Lakini maisha ya dhambi, dhambi inakuja kuchafua ili kile ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha ya mtu huyo kisifanye kazi inayotakiwa. Sasa Biblia inasema ya kwamba damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ina nguvu kwanza ya kusamehe. Manake tunapokea msamaha wa dhambi kupitia damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu tunasamehewa dhambi zetu. Manake na wewe kwa damu ya Yesu unasamehewa dhambi zako na makosa yako na maovu yako. Hakuna jambo gumu kama kusamehe, lakini tunapokea msamaha wa dhambi kupitia damu ya Yesu. Ukisamehewa dhambi haimaanishi ya kwamba wewe umekuwa msafi. Ukisamehewa dhambi unahitaji kusafishwa. Unasafishwa na nini? Unasafishwa na damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Hapo ndipo ukienda upande wa pili wanakwambia nyota yako imechafuka, unahitaji kupata vitu vya kwenda kuisafisha nyota. Lakini mimi nakwambia ya kwamba nyota ya kwako inasafishwa kwa damu ya Yesu, sio kwa vingine, sio kwa chumvi, sio kwa mizizi, inasafishwa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayedhani ya kwamba unaweza ukaenda ukaoga madawa ukafikiri kwamba unasafisha nyota, unaichafua nyota yako, wala usafishi, unachafua mwili wako, wala usafishi. Lakini Biblia inasema ya kwamba damu ya Yesu inatusafisha dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Niseme jambo la tatu kwa sababu nataka tukaombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu ina nguvu ya kukushindia vita. Damu ya Yesu ina nguvu ya kukushindia vita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nisome mwenyewe sasa hapa ili tuende vizuri kwa sababu nataka tukaombe. Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6. Nianze na mstari wa 12. Maandiko yanasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Naomba uelewe, kupigana kwetu sisi vita, hatupigani kwa namna ya mwilini, tunapigana kwa namna ya rohoni. Yaani Mungu akikupa neema ya kuona hili, utabadilika. Kwenye ulimwengu wa roho ziko roho nyingi sana zinazoshindana na wewe bila wewe kujua. Ziko roho nyingi sana, wako maadui wengi sana kwenye ulimwengu wa roho ambao hata wewe hauwajui, lakini Biblia inasema tunashindana nazo, lakini si kwa damu na nyama. Kumbuka, tunaposema si kwa damu na nyama, maana yake ni kwa namna ya rohoni. Maana yake hata damu ya Yesu haifanyi kazi kwa namna ya damu na nyama kwanza, inafanya kazi katika ulimwengu wa roho kwanza, alafu matokeo yake yanakuja kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa maana hiyo hiyo, natamani uelewe ya kwamba damu ya Yesu isivyoonekana, na ndivyo kwenye ulimwengu wa roho wanaopambana na wewe hawaonekani kwenye ulimwengu wa mwili wa damu na nyama. Lakini sio kwamba hawapo, wapo. Sio kwamba kuna mapepo yanayokushambulia, yapo, ila hayaonekani kwa macho ya damu na nyama. Sio kwamba kuna wanaokuloga, wapo, ila hawaonekani kwa macho ya damu na nyama, wanakushambulia kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nikusomee Ufunuo alafu tukaombe. Ufunuo, nikusomee Ufunuo alafu tukaombe. 12:11. Maandiko yanasema hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe huko barabarani. Amen. Na upande huu Bwana asifiwe. Na hapa Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumwambia jirani yako, damu ya Yesu ina nguvu ya kukushindia vita. Maana yake ukiachilia damu ya Yesu kwenye maisha yako, damu ya Yesu itasababisha ushinde kwenye hiyo vita. Yako maroho yanakuzuia kufanikiwa, lakini ili ufanikiwe, Biblia inasema nao wakamshinda nani? Shetani na mawakala wake, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Unahitaji kuushinda uchawi, simama na damu ya Yesu. Unahitaji kushinda magonjwa, simama na damu ya Yesu. Unahitaji kushinda mashambulizi mbalimbali yanayotumwa kwenye maisha yako, simama na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Naomba usimame.
Ulimwengu wa roho. Muone Kristo akifanya vitu juu yako. Maanisha.
Inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema.
Kwa dakika hizi chache, funika macho yako, alafu useme nami maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nahitaji damu yako maishani mwangu ili nikomboe. Nahitaji damu yako maishani mwangu ili nisafishe. Nahitaji damu yako maishani mwangu ili nipokee msamaha wa dhambi. Nahitaji damu yako maishani mwangu ili niwe mshindi. Ee Bwana Yesu, nahitaji damu yako maishani mwangu jioni ya leo ili niponywe na magonjwa, ili niponywe na mateso mbalimbali kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani imiminike juu yangu, juu yangu jioni ya leo, jioni ya leo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu moyoni mwangu, moyoni mwangu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye uchumi wangu, kwenye uchumi wangu, kwenye uchumi wangu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye familia yangu, kwenye familia yangu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye ukoo wangu, kwenye ukoo wangu, kwenye ukoo wangu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye mwili wangu, kwenye mwili wangu, nipone, nipone, niwe mzima, niwe mzima, niwe mzima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, naiachilia damu yako kwenye madhabahu za yule adui zilizopokea damu za wanyama ili kuharibu maisha yangu. Ee Bwana, na mimi leo namwaga damu ya Yesu ili kunyamazisha damu nyingine zilizomwagwa kinyume changu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu yoyote inayosema kinyume changu nainyamazisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu za mbuzi, damu za ndege, damu za watu nazinyamazisha, nazinyamazisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nazinyamazisha, nazinyamazisha zile damu zilizomwagwa zikaleta magonjwa kwenye mwili wangu jioni ya leo, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu kunyamazisha hizo damu ziletazo magonjwa, ziletazo magonjwa. Na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, ninanyamazisha damu ziletazo masikini kwa nyundo ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu. Majeshi ya pepo ninayafyeka kwa upanga wa damu ya Yesu, kwa upanga wa damu ya Yesu ninayafyeka, ninayafyeka kwa upanga wa damu ya Yesu. Hebu omba.
Asante Bwana Yesu,
Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, ipite Bwana, ipite kwenye kusanyiko hili, kwenye kusanyiko hili, kwenye kusanyiko hili, kwenye kusanyiko hili, damu yako Bwana, wako nyota zao zimechafuliwa, naiachilia damu yako.
Ikavunje damu yako Bwana, ikavunje damu yako Bwana, Iliyofungwa
Katika jina la Yesu.
Ikazidishe nguvu zako katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Kwa damu ya Yehova tunatembea, tunasimama, tunashinda zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu,
Ipite Bwana, ipite Bwana, ipite Bwana.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Inayoponya,
kwa damu ya Yesu Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu yako Bwana, ikalambe Bwana, ikapite
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Toka pepo, toka pepo, toka pepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka pepo, toka pepo, toka pepo, achia watu wa Mungu, achia kanisa la Mungu, toka pepo, kwa jina la Yesu, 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 mapepo majini katika jina la Yesu. Baba, endelea kupita, Mungu wa maajabu. Yesu endelea kupita, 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 Yesu endelea kupita. Rababababa sikarabushata, ribabababa sakarabu sandaraba, rababababa sikaraba shataraba, rababababa sikarabu shataraba, ribabababa sakarabu shata, rababababa sikarabu sandaraba, erebabababa sakaraba shata, erebabababa sikarabu shata, erebabababa sikarabu shata, erebabababa sikarabu sandaraba, erebabababa sikarabu shataraba, erebabababa sikarabu sandaraba, erebabababa sikarabu shataraba, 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 erebabababa sakaraba sandaraba, erebabababa sikarabu sandaraba, erebabababa sikarabu shataraba sata, erebababa sakaraba shataraba, erebababa sakaraba sikarabu shataribu sikaraba, rebo kandaraba sakaribu shataraba sikaraba, rebo kandaraba sikaraba shataraba sikaraba.
Ardhi hii na kila njia iendayo mashariki, magharibi, kaskazini,
Yesu, Yesu endelea kupita, Yesu, Yesu endelea kupita, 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 Yesu endelea kupita. Ninakuona Mungu unavyoshughulika, ninakuona Baba unavyoshughulika.
Weka mimeleka juu yake, Roho Mungu ukamweke, na wala Bwana ukampungukie, bali Bwana ukawe pamoja naye. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu, asante Bwana Yesu kwa wema wako, maana Bwana utadhihirisha, maana Bwana utanibariki, maana Bwana utatenda kama jinsi upendavyo. Asante kwa kila vitu ufalme wangu, nenda jidhihirishe juu yake, nenda kataa kila vifungo vinavyoanza kuinuka juu yake.
Moto damu ya Yesu, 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 kwenye huo uvimbe, kwenye huo uvimbe, kwenye huo uvimbe, kwenye huo uvimbe,
Haina mamlaka tena. Kila kilichoandaliwa na mapepo na majini havina mamlaka tena. Vikinyamaza kimya, vikinyamaza kimya. Tunaharibu kila mapando ambayo shetani ameweka kwako, ili Bwana ili Bwana ili Bwana
nanyunyuza damu ya Yesu kwenye huo ugonjwa, nanyunyuza damu ya Yesu, nanyunyuza.
Damu ya Yesu, nanyunyizia damu ya Yesu kwenye hivyo vifungo, nanyunyizia damu ya Yesu, nanyunyizia damu ya Yesu, nanyunyizia damu ya Yesu, nanyunyizia damu ya Yesu, nanyunyizia damu ya Yesu kwenye ugonjwa, nanyunyizia damu ya Yesu, nanyunyizia damu ya Yesu kwenye ugonjwa, nanyunyizia damu ya Yesu kwenye hiyo minyororo, minyororo ya masikini, minyororo ya magonjwa, minyororo ya madeni, nanyunyizia damu ya Yesu, nanyunyizia damu ya Yesu, nanyunyizia damu ya Yesu, nanyunyizia damu ya Yesu, minyororo ya laana, minyororo ya laana, minyororo ya magonjwa, rapasata koroboshika rapokosaka yandorobosaka gorobosika mandarabasaka yandarabasika rapokosaka karabakosika mandarabasika yandarabasaka rapokosaka, nanyunyizia damu ya Yesu, nanyunyizia damu ya Yesu.
Sawa sawa na fadhili zako, naachilia damu yako, naachilia damu yako mfalme wa amani. Vifungo vyote, vifungo vyote vilivyofungwa na shetani, vilivyofungwa na shetani, havina mamlaka tena, havina mamlaka tena katikati ya maisha yake, bali Bwana naachilia madhabahuni kwako, nanyunyizia madhabahu ya kimbingu, Baba, ukatende yaliyo mengi, achilia mamlaka, jidhihirishe juu yake, kila roho za magonjwa, kila roho za mapepo, kila roho za hasira, kila roho za mikosi zikanyamaze kimya, juu yake Baba, mwenyewe kazi achilia kwa Yesu akapokee uponyaji sasa. Baba, mfalme roho ulipo Baba, asante kwa ajili ya unakataa kila roho za magonjwa, kila roho za nguvu za giza, kila roho za mizimu, kila roho za maagano, vikanyamaze kimya, vikanyamaze kimya, bali Bwana ukajidhihirishe. Ninaachilia moto wako ulao ukalambe kila nguvu ya mapepo, kila nguvu ya majini, kila nguvu ya mizimu inayosimama kinyume na yake, inaachilia magonjwa juu yake, inaachilia shida juu yake, inaachilia mikosi juu yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, acha uzima sasa.
Moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu. Unawayukiwe unawayukiwe rapokosaka rapokosika yandarabasaka borobosaka.
Roho za magonjwa zote zikanyamaze kimya, zikanyamaze kimya, zikanyamaze kimya, bali Bwana ukajidhihirishe, bali Bwana ukainue sasa na fadhili zako, kwa ajili ya mtoto huyu, naachilia mamlaka zako za kimbingu, Bwana ukajidhihirishe, ukatende sasa na fadhili zako.
Yesu ni moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu kwenye maisha ya mtu huyo, kwenye maisha ya mtu huyo, ni moto wa damu ya Yesu, ni moto wa damu ya Yesu, ni moto wa damu ya Yesu, ni moto wa damu ya Yesu.
Gusa mfalme amani, gusa uwezo wote, gusa mfalme amani. Tunaachilia damu yako, tunaachilia neema yako na baraka zako mfalme amani, zikapate kujidhihirisha, zikapate kuonekanika, ukapate kutenda sawa sawa na fadhili zako, mamlaka yako e Bwana ikapate kujidhihirisha, uwepo wako na nguvu zako zikasimame juu yao.
Hayo magonjwa ya kipepo ninateketeza yote, nayaangamiza yote kwa moto wa damu ya Yesu, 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 kwa moto wa damu ya Yesu.
Tunakataa mikosi laana na balaa, kila roho iliyo kinyume na mapenzi yako e Bwana ikanyamaza kimya, ikanyamaza kimya. Tunaachilia moto wako na damu yako ikatakase mfalme amani, kila roho iliyo kinyume, kila roho iliyo kinyume, bali tunaachilia damu yako mfalme amani, mikosi laana na balaa, mikosi laana na balaa vikanyamaza kimya, vikanyamaza kimya.
Unapita, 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 moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu unapita, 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 unapita. Magonjwa yanaangamia, magonjwa yanateketezwa, magonjwa yanaondoka, vifungo vinaondoka kwa moto wa damu ya Yesu, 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 kwa moto wa damu ya Yesu.
Kila roho za magonjwa, kila roho za magonjwa, kila roho za magonjwa, kila roho inayoijumaa mfalme amani, ikanyamaza kimya. Mikosi laana na balaa ikanyamaza kimya. Tunaachilia moto wako, tunaachilia moto wako, tunaachilia moto wako.
Mikosi inaondoka, mikosi inaondoka, maana damu ya Yesu ina nguvu ya kusafisha, ina nguvu ya kusafisha.
Gusa mtoto mfalme amani, lema mamlaka zako zikawe juu yake, zikawe juu yake. Tunaachilia uwepo wako mfalme amani. Ee Bwana, ujidhihirishe mwenyewe kwa jina la Yesu.
Ule moto wa damu ya Yesu, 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 ule moto wa damu ya Yesu.
Tunaachilia mamlaka yako mfalme amani. Gusa kazi yake, gusa biashara zake, gusa maisha yake. Wakati gusa mfalme wamegusa na wengi, wamegusa na nguvu za giza. Wakati Bwana kuguswa, naachilia baraka zako, ninaachilia neema yako. Gusa familia yake, gusa uzao wake, gusa uzao wa tumbo lake. Baba, ukambariki kwa kazi za mikono yake. Mikosi laana na balaa ninaikataa mfalme amani.
Nafulisha moto, nafulisha moto, nafulisha moto, moto wa damu ya Yesu, nafulisha moto, nafulisha moto.
Roho za kutokuwa ninazikataa, hazina mamlaka, hazina mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vikaachilie, vikaachilie pale mfalme amani, mamlaka zako za kimbingu vikasimame mfalme amani, sawa sawa na fadhili zako.
Magonjwa yaondoke, magonjwa yanaungua, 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 magonjwa yanaungua.
Tunaachilia uwepo wa wako, tunakataa kila roho iliyo kinyume na mapenzi yako mfalme amani. Bali Roho wa Mungu ukajidhihirishe, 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 ukaonekanike, ukatende sawa sawa na fadhili zako.
Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Damu yako yenye thamani, damu yako yenye thamani. Mungu ukajidhihirishe, ukaonekanike, ukatende, ukajidhihirishe.
Nguvu za giza, nguvu za giza zilizokamata maisha, naachilia, naachilia moto, moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu.
Tunaachilia mamlaka mfalme amani, baraka zako na neema zako zikawe juu ya mtumishi wako, mfalme amani, yake kajidhihirishe, Mungu tunakataa kila roho iliyo kinyume mamlaka
Nakombolewe, ukombozi, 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 ukombozi kwa moto wa damu ya Yesu, nguvu ya moto, moto wa damu ya Yesu, moto, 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 moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu.
achilia mamlaka kimbingu, sawa sawa na fadhili zako, sawa sawa na fadhili zako, tunaachilia uwepo wako uwepo wako sawa sawa na
Haya, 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 unaondoka ndani yake, unaondoka ndani yake, unaondoka ndani yake.
ikasimame juu yake, ikasimame juu yake, ikasimame juu yake, kila roho ya mapepo, kila roho ya mapepo inayosimama juu yake, mwachie, mwachie,
Vifungo vyote, vifungo vyote, vifungo vyote, mikataba yote inavunjika, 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 inavunjika.
mwachie, mwachie, achilia moto, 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 ya Yesu, komboa, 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 ninamkomboa,
Moto, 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 fire on you, fire on you, fire, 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 fire.
Ni moto wa damu ya Yesu.
Maisha yake na kuapisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ni moto wa damu ya Yesu. Ni moto wa damu ya Yesu.
Achia, achia, achia kwa jina la Yesu.
Ni moto wa damu ya Yesu. Minyororo inakatika, vifungo vinakatika, mikataba inakatika, zinaondoka, maroho ya uchawi yanaondoka, yanaharibika yote kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu.
Achia Bwana mfalme, ukajizilisha na kuachilia ukajizilisha
Manguvu ya giza yanaharibika yote, vifungo vya kipepo, vifungo vya kichawi, korobosaka, rabasata, rabokosaka, karabakosaka, rabokosika.
Kama jinsi mamlaka yako ukajizilisha. Sasa kwa mchana huu ninaachilia baraka zako juu yako, neema na baraka zako Mungu Baba ukapata kujizilisha viwango vikaonekanike, bali Bwana ukapata kutenda sawa sawa na fadhili zako.
Toka kwa damu ya Yesu, toka, ondoka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka, ondoka, ukombozi ukamilike kwake, toka kwa moto wa damu ya Yesu, nguvu ya moto wa damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu, toka, ondoka, mwachie mtu huyo, maagano yavunjike, mikataba ivunjike, toka.
Ninaachilia uwepo wako na nguvu zako ili kujizilisha, naachilia mto huyu, naachilia mamlaka yako kimbingu simama juu yake, mikataba yote ya nguvu za giza, ya nguvu za mapepo, hasina mamlaka, bali mamlaka yako kimungu Baba ukapata kusimama mkono wako, na achilia uwepo na nguvu yake Baba ukapata kujizilisha. Sasa mwaminifu na wanasimama juu ya mtoto huyu, ukaonekana kwa ajili ya mwamvuli, mamlaka zako za kimbingu Baba zikatawale mikosi na mema haina mamlaka tena, bali Bwana ukajizilisha, ukaonekanike kila mifumo ya giza, tamaa ya mapepo, tamaa ya majini, tunakataa, bali Bwana ukamguse damu yako ndani yako ikamimilike juu yake, ukaachilia uwepo nguvu kwa ajili ya mfalme na achilia yako
Nguvu ya damu ya Yesu, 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 toka, ondoka, toka, mwachie, awe huru, awe huru, awe huru, ninakuamuru, shandarabasaka rabokosaka, toka kwa damu ya Yesu, ondoka, roho za ugonjwa, toka, achia nafsi, achia nafsi, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, awe mzima, awe mzima, toka kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, na kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, achia nafsi yake, achia roho yake, achia nafsi yake, achia roho yake.
kujizilisha jina la Yesu onekana mfalme. Asante Bwana Yesu kwa sababu ni asante kwa sababu ni mwaminifu, asante kwa sababu, asante kwa sababu ya uwepo wako kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Kamata mzuie, kamata mzuie, kamata mzuie, kamata uzuie, kamata uzuie.
Fungua mikono yake, fungua mikono yake, katika jina la Yesu.
Asante,
Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita.
asante,
Moto, moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu.
Yesu. Naachilia ya kimbingu kusimama, uizalishe
Toka, ondoka, vifungo vyote vya giza, vifungo vyote vya giza, toka, achia nyota yake kwa damu ya Yesu, toka, achia nyota yake, achia, achia kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, iachie roho yake, iachie nafsi yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
mamlaka yako kimbingu. Bwana kusimama sawa sawa na fadhili zako, tunaachilia mamlaka yako ya kimbingu. Roho ya Mungu kusimame, Roho ya Mungu kusimame, Roho wa Mungu kusimame katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kila udhaifu, kila ugonjwa kwenye mwili huu, kwa damu ya Yesu ninakuapisha, toka, mwachie, toka kwa jina la Yesu.
Asante Mfalme wa kwa sababu ya kujizelusha.
Nguvu za giza, uchawi, toka, ondoka, toka kwa jina la Yesu, toka, ondoka, ondoka, toka kwa jina la Yesu. Awe mzima, awe mzima, yes, awe mzima kwa damu ya Yesu, awe mzima sasa kwa damu ya Yesu, awe mzima katika jina la Yesu. Toka, ondoka, udhaifu wa kila namna kwenye mwili kwa moto wa damu ya Yesu, toka, ondoka, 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 toka. Yes.
Yakaondoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu yako e Bwana, hiyo damu yako e Bwana, ipite ndani yao, ipite ndani yao, ipite ndani yao, vikawaweke huru e Bwana, vifungo vikaondoke, vifungo vikaondoke.
Rabos, Andarabas, Rapokosa, Karabakasi, Andarabasa, Rapokosaka, Andarabasa, Rapokosaka, Andorabasa, Rapokosaka, Karabakosika, Yandarabasa, Sika, Rapokosaka, Yandarabasika, Rapokosaka.
Damu yako e Bwana ikawaweke huru e Bwana, ikawaweke huru e Bwana, na hiyo mifungo, na hivyo vifungo e Bwana vikafunguke, vikafunguke, vifungo vilivyofunga akili zao, fahamu zao e Bwana, e Mungu, vikafunguke kwa damu yako e Bwana, na kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu, toka. Damu ya Yesu inapita kumtakasa, inapita kumtakasa. Kila uchafu unaondoka, nyota inang'aa, nyota yake ing'ae tena, nyota yake ing'ae. Kibali, kibali kwa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, umtakase tena. Karabasaka rabokosaka yandorobosaka rabokosaka, inamiminika damu ya Yesu juu yake kumtakasa, kumfungua, inamfungua, inamfungua. Vifungo vyote vinaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vifungo vyote vinaondoka, toka kwa jina la Yesu, toka.
Rabokosa, rapokosaka, rapapapapapapa, ropopopopopopo, vifungo vyote, mapepo majini, vipande, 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 rapapapapapapapa, rapapapapapapa. Ondoka, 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 na kunywesha damu ya Yesu, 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 rapapapapapapapa, rapakosaka, rapakosaya, ripakosa, moto damu ya Yesu, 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 unapita moto, unapita moto, unapita moto, unapita moto, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, ondoka, yes, toka, yes, ondoka, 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 fungua mikono yako, ondoka, ondoka kwa damu ya Yesu, yes, nguvu za giza, pepo, yes, wewe nakuapisha, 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 nakuapisha kwa moto, nakuapisha moto damu ya Yesu. Yes, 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 yes. Unapita moto, unapita, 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 unapita moto damu ya Yesu, unapita moto damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, ondoka ndani yake. Mateso, roho za kukataliwa, pepo la mauti, ninakuapisha kwa damu ya Yesu, ninakuapisha kwa damu ya Yesu, ninakuapisha. Hayo, ondoka ndani yake, toka. Yes. Nguvu ipite, moto upite, nguvu ipite, moto upite, nguvu ipite, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes. Wewe maagano ya ukoo vunjika na kuvunja kwa damu ya Yesu. Maagano ya ukoo, maagano, maroho ya mikuli, kuli wa mama yake, kuli wa babu yake, kuli wa babu yake. Yes, moto, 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 moto wa damu ya Yesu, moto, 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 moto. Yes, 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 moto, moto. Korobosaka, kandarabasaka, ondoka ndani yake, toka kwa jina la Yesu, ondoka ndani yake, ondoka, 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 ondoka kwa damu ya Yesu. Na achilia moto, moto, vifungo viondoke, vifungo vyote, vifungo vyote, vifungo vya kichawi, vifungo vya kiganga, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza. Haya, haraka, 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 uliyepita kwenye ndoto, ukapita kwenye uganga, ukapita kwenye uchawi, toka, uwe mzima kwa jina la Yesu.